Mara baada ya kukagua kazi na kasi walizonazo wakandarasi katika maeneo matatu yanapojengwa majengo mapya ya TFS, naibu waziri amelitaka shirika la nyumba kumsimamisha msambazaji wa tofali katika eneo la ujenzi la Gairo.
Mkandarasi anayesomba tofali naomba mumtoe, ameshindwa kazi, atawachelewesha. Ukaguru jana wamelalamikia matofali yanachelewa, ndio maana hawawezi pia kupandisha, pamoja na changamoto zilizopo, lakini pia hana uwezo, tofauti na ule mwingine ambaye anafanya kazi nyingine. Huyu mwingine hawezi. Mwangalie kwa namna ambayo mnaweza kubadilisha au kuangalia namna ya kuweza kufanya kazi ya ufyatuaji site.
Aidha, meneja wa shirika la nyumba mkoa wa Morogoro amebainisha baadhi ya changamoto zinazosababisha ujenzi kwa maeneo ya milima ya Ukaguru na Tuliani kuchelewa kujengwa, huku mhandisi wa miradi kutoka shirika hilo mkoa wa Morogoro akibainisha gharama za ujenzi wa mradi wa Mvomero na hatua zilizofikiwa kwa sasa.
Maanake hapa mna saving ya almost 2 weeks. Yes. Unaona? Kwa hiyo hizo savings mnazozipata hapa mhakikishe sasa mnaendelea ku fast track ili huku ambako hakuna changamoto kunaisha kwa wakati, alafu nguvu mwelekeze kule ambako kuna changamoto.
Maana kwamba hapakuwa na urahisi wa kufikika. Kwa hiyo unavyoona level ya jengo hili na miradi mingine yote ile ilikuwa katika level hii hii. Lakini sasa kule tumeshindwa kwa sababu ya hali halisi ya mvua, kwa hapakuweza kufikika kwa kipindi hicho. Lakini pindi kutakapokaa vizuri tu basi tutajitahidi kukimbiza kwa spidi yoyote ili tuweze kukamilisha.
Na gharama za ujenzi kwa miradi hii ni jumla ya shilingi milioni 377. Kipindi cha mvua njia inakuwa haipitiki kabisa, kama ulivyokuwa unaona huko njiani, magari ya mizigo yote yanashindwa kuingia huko, especially kwamba vifaa vyote tunavitoa kule Tuliani mjini.
Pamoja na hayo, naibu waziri wa ardhi amekagua mifumo ya ulipaji na utoaji wa hati kwa wilaya 4 na kukuta yote inafanya kazi vizuri. Robert Mayungu, AzamNews, Morogoro.